Hiyo inamaanisha unapata ushindi.
Wakati mwingine huwa napita kwa maji mengi, yaani napita na katikati ninaenda napita hiyo maji, ninapita kwa maji kabisa, yaani napita lakini naenda navuka hiyo maji naenda.
Mwache tu. Hiyo ni ushindi.
Na juzi nikaota mtoto wangu, hiyo mtoto wangu kijana, nimeota ati kuna mtu anasema basi fulani anaumwa na kichwa.
Ndoto ya pili, ehe.
Lakini jana nikamtafuta na simu sikumpata, lakini nikapigia rafiki yake hapo kazini, akasema hana neno.
Haujampata mpaka sasa hivi? Hana neno.
Mm.
Ukiona hiyo anaumwa na kichwa, unafaa Mungu anakucommunicate na anakuambia ombea huyo mtoto. Umeelewa vizuri? Watu wengi wanafikiriaga kwamba wakiambiwa ya kwamba mtu fulani hako mgonjwa inamaanisha ya kwamba inawezekana hako mgonjwa sasa, lakini ndio hiyo inakuja. Sasa unailipua kabla ifike. Sasa ni prayer item unapewa. Kama hujaijua maombi yako unapewanga wakati umelala, unaambiwa kesho ombea hicho. Chukua maombi, ombea hicho. Chukua ile inakushinda njoo uniambie. Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. So Mungu anaongea kwa ndoto na maono.